Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, hapa ni katika chuo cha ufundi Nkwenda kinachopatikana hapa hapa mjini Nkwenda, lakini kipo chini ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Karagwe. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nipo na mkuu wa chuo anaitwa Nehemia Bujuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari yako?
Nzuri.
Tumepotezana siku nyingi hatuonani.
Kwa kweli ni majukumu.
Habari hapa Nkwenda?
Nkwenda nyumba ya vijana tujambo.
Ndio, mnaendeleaje?
Mungu tunaendelea vizuri.
Ndio.
Shughuli zinaendelea kama unavyoziona.
Namshukuru Mungu kwamba ninaona kwamba panapendeza, mazingira mazuri na mnaendelea vizuri kama sikosei.
Tunashukuru Mungu pia kwamba tunaendelea vizuri, mazingira unayaona. Ndio. Karibuni sana Nkwenda nyumba ya vijana.
Asante sana. Ninatamani msikilizaji ajue Nkwenda hapa chuo cha ufundi Nkwenda tunajishughulisha na nini na nini na nini. Ukianza kwa kujitambulisha vizuri zaidi itakuwa ni vyema.
Asante sana.
Ndio.
Majina yangu ni Nehemia Nicolaus Bujuri.
Ndio.
Ni mkuu wa chuo cha Nkwenda nyumba ya vijana. Nkwenda nyumba ya vijana ni chuo kinachomilikiwa na KKKT Dayosisi ya Karagwe.
Yes.
Chuo hiki tunatoa mafunzo ya ufundi stadi. Tunatoa fani mbalimbali. Ni chuo ambacho kimesajiliwa na NACTVET. Chombo ambacho kinasajili vyuo ambavyo vinajihusisha na mafunzo ya ufundi stadi. Chuo chetu tunatoa fani saba. Tunatoa fani ya ufundi magari, motor vehicle mechanics. Tunatoa fani ya ufundi umeme. Tunatoa fani ya fundi seremala. Tunatoa fani ya ushonaji wa nguo, lakini pia tunatoa fani ya secretarial course, tunayo fani ya uchomeleaji, lakini tunayo fani pia ya ujenzi. Vyote hivi tunavitoa hapa katika chuo chetu. Wanakuja vijana wanajifunza na hatimaye baada ya miaka miwili wanahitimu.
Asante sana. Wewe ni nani hata usimlete mtoto wako hapa chuoni Nkwenda na tukaweza kumhudumia kwa fani zote kama ambavyo amezitaja mwalimu? Tafadhali tunaomba tujue sasa sifa za huyu mtu anayetakiwa kuja hapa Nkwenda nyumba ya vijana chuo kwa ajili ya kujifunza, awe na sifa zipi na zipi?
Asante. Hapa Nkwenda nyumba ya vijana chuo chetu tunapokea wanafunzi wa aina zote. Aliyemaliza darasa la 7, aliyemaliza form 4 na kuendelea.
Ndio.
Tunawapokea. Na tunapowapokea wanakuwa katika categories tofauti. Kwa maana yule aliyemaliza form 4 yeye anajisajili kufanya mitihani ya taifa. Lakini yule aliyemaliza darasa la 7 anaweza akaja hapa kujifunza ufundi tu bila kufanya mitihani ya taifa. Kwa sababu mitihani ya taifa inakuwa katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kwake inaweza ikamuia ngumu, lakini ambaye ana uwezo wa kuelewa Kiingereza anafanya mtihani. Anaweza kufanya mtihani. Kwa hiyo tuna watu aina mbili. Wapo wanaokuja ili wafanye mitihani ya taifa ya VETA, wahitimu, wakishahitimu sasa waende vile vyeti viwasaidie. Lakini wapo ambao wanahitaji tu kufanya ufundi, apate fani aende nyumbani atengeneze mambo yake, ajiajiri. Ndio, wote tunapokea.
Ndio. Kwa nini uchelewe kumleta mtoto wako? Mimi ni kushauri kwamba hapa ni kituo bora kabisa ambacho unaweza kumleta mwanao na akaweza kupata fani mbalimbali. Lakini moja kwa moja naomba nikupeleke kwa mafundi ujenzi. Wao wanapatikana pia hapa. Hawa wanakuwa na sifa zipi? Zile zile ambazo umezitaja kwa watu wengine.
Kwa watu wengine, mafundi ujenzi wanakuwa ni wale waliohitimu form 4, lakini wale waliohitimu darasa la 7. Kwa hiyo tunao hapa vijana wapo wanaendelea na shughuli. Tuna shughuli hapa ya ujenzi inaendelea katika maeneo yetu ya chuo. Kwa hiyo wao tayari wameshakuwa wafundi wazuri, ndio tunaowatumia katika shughuli zetu. Kwa hiyo tunao wapo wanaendelea katika ujenzi.
Kama ambavyo tumeona sifa na ukaniambia kwamba wanajitahidi na tayari wapo wanaendelea na ujenzi katika eneo hili la chuo. Miongoni mwa haya majengo ambayo ninayaona sasa, kuna jengo mojawapo ambalo hawa wanafunzi au hata wale waliopita waliwahi kujenga.
Katika majengo tulionayo hapa, majengo kwa mfano tuna Tuna bweni la wavulana hapa.
Ndio.
Hilo jengo limejengwa na wanafunzi wa hapa.
Wow.
Lakini hata hii administration block uliyoiona, historia inatuambia hii administration block pia asilimia kubwa wanachuo wetu wa hapa wameparticipate katika kulijenga.
Ndio. Wow. Mtazamaji, mimi ninaomba nikukimbize ama nikupeleke moja kwa moja katika eneo ambalo sasa wamekusanyika wale ambao wanafanya shughuli ya ujenzi katika chuo hiki. Hebu tuende mimi na wewe tukatazame eneo hilo. Jamani, habarini ya mchana. Asante, mnaendeleaje? Naona kazi inaendelea. Ndio. Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tupo sasa tayari kwa mafundi ujenzi, na kwa kweli na mimi nikaona nijifunze kozi ya dakika 2 ambayo nafikiri inaweza kunisaidia huko mbele ya safari. Habari?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Niko vizuri.
Kazi bwana.
Asante.
Kazi inaendelea.
Namshukuru Mungu.
I say, unaitwa nani?
Naitwa Jesnat.
Jesnat. Wadada wengi sana huwa wapendi kazi ambazo wanafikiri kwamba ni za uchafu uchafu kama hivi tunavyosambaza udongo, wao wanaona kwao sio kitu kizuri, wanapenda zile kazi za starehe za kukaa maofisini. Lakini kwako wewe ilikuwaje mpaka ukachagua hii kazi?
Of course mi kazi hii nilipenda kutoka moyoni. Ndio maana nikaamua nifanye kazi hii.
Na wazazi wako wakakusupport, wakaona ni sawa wewe ufanye?
Ndio, of course, na wao walikuwa wanapenda nifanye kazi hii.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nikaamua nifanyeje?
Uingie kwenye hii kazi. Malengo yako ya mbeleni ni yapi?
Mimi nilipenda hii kazi nikijua baadaye nitakuwa engineer, ndio malengo yangu ya baadaye.
Natamani ujenge yale majengo marefu sana alafu I say, ukiwa hapo ukiwaza nyumba yako ya ndoto yako, unafikiri itakuwa ya namna gani ambayo umeijenga mwenyewe?
Natamani iwe mfano hata kwa wengine.
Mtazamaji, mimi nilikuwa napiga story mbili tatu na Jesnat ambaye anapatikana katika chuo hiki. Guys, mimi nilifikiri hili dude ni zito sana, so nilitumia nguvu nyingi sana kulibeba, kumbe ni jepesi. Asante sana, ninatamani ni kuhamishe kutoka katika watu wa fani hii ya ujenzi na tuelekee katika fani nyingine. Mwalimu atatupeleka na kutuelekeza ni wapi tunaelekea, lakini usichoke kututazama. Karibu twende wote. Tunaelekea wapi kwa sasa?
Sasa tumetoka hapa kwetu kwa wajenzi. Sasa twende kwenye karakana ya uchomeleaji ili kusudi tuwaone na watu wa uchomeleaji shughuli wanazokuwa wanazifanya.
Tunakwenda kwenye karakana ya uchomeleaji, lakini pia tutawafuata pia watu wa magari na tutakupeleka katika kituo kingine kinachofuata. Usituchoke tafadhali, karibu.
Naona shughuli inaanza.
Habari ya mchana.
Sasa salama, karibu.
Wewe macho yako hayaogopi hivi vitu? Kwa sababu mimi kutazama tunasikia macho yanauma. Wewe kwako ipoje?
Mimi najikinga kwa sababu nimeshakuwa mzoefu, najikinga nisiangalie. Lakini unapokuwa unafanya kazi moja kwa moja lazima ujikinge kwa ajili ya usalama wako. Kwa unaweza kuona hao wanaoendelea na kazi wamejikinga, lakini kama mimi ninajizuia ili kusudi nisiuangalie moto.
Kwa hiyo kama haujavaa hiki kitu nilichokivaa mimi, hauruhusiwi kuangalia huu moto.
Hauruhusiwi kuangalia, lakini pia tunavyo vingine zaidi kama hicho unachokiona amekishika huyo pembeni, ni vitu ambavyo viko allowed pia kuweza kuzuia kujikinga.
Okay. Kwa maana sasa wewe unaonaje ndugu? Aha. Sawa, mtazamaji na mfuatiliaji, hapa ni mahali ambapo vyuma vinaunganishwa. Wewe unataka dirisha, wewe unataka mlango, unataka vile vyuma vya kutengeneza, unataka milango ile ya mageti makubwa makubwa. Hapa ndo mahali pao na ndicho wanachokifanya. Hivi vyote vinapatikana katika chuo cha ufundi Nkwenda na tupo katika wilaya ya Kyerwa hapa chuoni Nkwenda. Asanteni sana na kazi njema. Mimi naomba niwaage.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, nipo katika karakana ya magari ambapo sasa niko na mwalimu anayeendelea kuwafundisha wanafunzi wanaokuja hapa. Mwalimu, kwenye requirements, kwenye vitu vya kuja navyo kujifunza magari, tunakuja na magari mabovu au tunafanyaje sasa?
Ndio. Hapana, hauji na magari mabovu. Mabovu unayakuta kwenye gereji. Na kama ambavyo unatizama unaweza kuona sasa kuna magari mengi gereji, na unatizama yako kwenye foleni yanahitaji kurekebishwa. Kwa hiyo hatuhitaji mwanafunzi haje na gari kwa sababu magari ya kuhitaji kurekebishwa yapo mengi na anayakuta tayari yako kwenye sehemu ya kuhitaji kutengenezewa.
Sasa kwa upande wa nafasi hii ipoje? Nafasi zipo ama ndo mmeshafunga kwa mwaka huu mpaka tusubiri mwakani? Tufanyeje?
Nafasi zipo. Wanafunzi tunawapokea wakati wowote pale ambapo wanafunzi anakuwa anahitaji, lakini kwa sababu kwa sasa unaweza kutizama tuko mwishoni mwa mwaka, wanafunzi wanaoingia muda kama huu tunawapa kozi ya awali wakati tunawaandaa ili wanapoanza Januari sasa watakuwa kidogo wanakuwa na kitu tofauti na wale ambao wanaanza kwa upya mwakani.
Mimi ninakushauri, ni ushauri tu wa bure, mlete mwanao basi, utakosa kozi hata moja ya kumleta kujifunza hapa. Karibu sana na tuendelee na kitu kingine. Ninatamani mwalimu ama mkuu wa chuo atupeleke katika kipengele kingine kinachofuata, na ambatana nami twende mimi na wewe ili tukaone kunani kule. Asante. Nikukumbushe tu majina yangu. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tayari nimetia timu katika eneo la umeme. Nilipofika tu nikauliza hiki ni nini? Kwa sababu niliona kama maua. Halafu nikauliza, je, siripuki nikigusa popote? Lakini mwalimu anayo majibu ya maswali yote hayo ambayo nilikuwa nikijiuliza. Mwalimu, mwanafunzi akifika mahali hapa chuoni, cha kwanza kabisa cha kufanya ni nini? Hasa yule anayekuja kujifunza kozi ya umeme. Karibu. Unaitwa mwalimu nani? Tuendelee.
Naitwa Elimeliki Kibirizi, mwalimu fani ya umeme. Na mwanafunzi anapokuja katika fani ya umeme, tunamweleza lengo haswa ambacho anatakiwa kukifanya. Lakini hiki hapa ni demonstration ya kumweleza umeme jinsi unavyoenda kwenye wiring jumla. Hii ni nyumba, system ya nyumba nzima.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tunaendelea kama ambavyo unaona tayari tuna nyuso za kuchoka kwa sababu maeneo ni makubwa sana na madarasa ni mengi sana. Kama ambavyo tumeanzia darasa la kwanza huko mpaka sasa tunaendelea na madarasa mengine. Kama ambavyo nimekuambia kwamba hapa tupo pia na fani ya ushonaji na niko na mwalimu. Habari ya mchana.
Ni nzuri.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Sasa tunatamani tupate angalau kidogo tu maelezo kuhusiana na hili darasa lako, vile ambavyo unalipeleka, lakini pia kama kuna nafasi za kujiunga na penyewe tuambiwe ili tuweze kuwaleta wanafunzi.
Ndiyo, kwa darasa letu la ushonaji tunachukua mafunzo yetu kwa kipindi cha miaka 2. Kuna kozi ndefu, lakini pia na kozi fupi ambapo wanaingia wanachukua hii fani kwa miezi sita sita. Kwa hiyo baada ya hapo mtu ana uwezo wa kwenda akajitegemea na anakuwa fundi mzuri.
Kozi ndefu inakuwa inabeba nini na nini?
Wana vipindi vya ushonaji kwa fani practical, lakini pia wana vipindi vya madarasani na wakimaliza wanafanya mtihani ya VETA ya serikali.
Ni watu wapi wanatakiwa kujiunga na hili darasa? Watu wote au wenye vipaji maalum?
Ni watu wote tunawapokea kuanzia umri wa miaka kuanzia miaka 16 na kuendelea mpaka umri wa mtu mzima, kwa sababu ni elimu ya kujitegemea. Na nafasi zipo kwa wale wote wahitaji wa kujiunga, nafasi zipo za kutosha na wanapokelewa.
Mimi niseme nini basi? Karibu sana umlete mwanao kwa ajili ya kujifunza ushonaji katika chuo hiki cha Nkwenda. Na hapa tunaelekea sehemu ya mwisho kabisa ambapo tutaongea na wewe, lakini pia tutakuaga. Mtazamaji, tupo katika darasa la watu wanaojifunza ukarani. Niko na madam. Nina swali moja tu kwako ambalo limenitatiza baada ya kuingia katika chumba hiki. Mimi nilitegemea nikute makompyuta makubwa, lakini nakuta hivi vyuma. Sasa tafadhali tuelezee. Mimi nikisikiaga ukarani najua ni wale wanaotumia kompyuta peke yake. Hivi vitu sijawahi kufikiria kama ni sehemu ya ukarani. Karibu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Arodia Didas, ni mwalimu wa kitengo cha ukarani.
Na nirejee moja kwa moja kwenye swali lako uliloniuliza. Hii ni somo mojawapo linaitwa typing. Na hizi mashine zinaitwa typewriter. Na ni somo ambalo ni la msingi sana kwenye idara hii ya sekretario, kwa sababu inasaidia sana na haina tofauti sana na kompyuta, kwa sababu original yake ya keyboard ya kompyuta inatokana na mashine ya typewriter. Na inawasaidia sana wanafunzi wa sekretario kwamba pale anapokwenda kufanya kazi awe na uwezo wa kuchapa kwa spidi, na inasaidia sana umakini wa mpangilio wa kazi, kuchapa bila makosa. Nadhani nimejaribu kuangalia hiyo kazi ilivyo, ni kwamba wao wanakuwa wanachapa spidi. Kwa hiyo anajifunza, anajua kwamba kwa muda fulani nitakuwa nimemaliza kazi ya mteja au kazi ya bosi kwa muda maalum. Kwa hiyo inatusaidia sana kucontrol tunapokuwa tunafanya kazi kwenye kompyuta. Inatusaidia sana kwa spidi.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, Petro akamwambia Bwana Yesu kwamba tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Wewe sasa hivi unatuambia kwamba turushe nyavu zetu. Sasa na mimi ninatamani nirushe hilo neno kwako.
Mimi nipende kuwasihi na kuwaomba wale wazazi ambao wana wanafunzi huko, wana vijana wao wako majumbani, wako sehemu mbalimbali, wameweza darasa la 7, hawana kazi za kufanya, wapo tu nyumbani, wawalete hapa, tunawapokea darasa la 7, form 4, waje wajifunze ufundi, wajifunze ufundi stadi, wajifunze kazi za mikono, wajifunze fundi gereji, wajifunze useremala, uchomeleaji, kama jinsi walivyojionea wenyewe.
Nimeona pia kuna driving.
Tunafanya driving short course, wanaweza wakaja wakajifunza hapa kuendesha magari, tunatoa kwa muda wa wiki 6, anakuwa amemaliza, anafuatilia leseni, anamaliza. Tunafanya kompyuta ya muda mfupi, kwa anaweza akaja hapa akasoma kompyuta kwa muda mfupi, miezi 3, miezi 6, akapata knowledge, akapata uwezo. Unajua saizi mambo mengi yamekuja katika mfumo wa kisasa. Kwa kama ufahamu kompyuta kwa sasa itakuwa ni vigumu kufanya kazi katika sehemu mbalimbali. Kwa waje hapa wasome, wajifunze, wapate ujuzi katika maeneo mbalimbali. Kwa na wasii na kualika wazazi wote na wale wote ambao sasa ni wao ni wazazi au wamehitimu sehemu mbalimbali, karibuni sana kwenda nyumba ya vijana muweze kujifunza ufundi katika kituo chetu na katika chuo chetu. Karibuni sana.
Asante sana kwa neno hilo. Mimi na wewe ninaomba tuagane. Tumefanya kazi, lakini tunatamani kwamba wewe kama mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, kama hauna mtoto basi mwambie yule jirani yako ambaye ana mtoto, amwambie jirani yake mwenye mtoto, basi tuweze kukutana katika chuo hiki cha Nkwenda ambacho kinatoa kozi zote ambazo tumekuonesha tangu tumeanza mpaka sasa hivi tunakamilisha. Biblia ikatuambia heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo na sisi tukuage. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nilikuwa na mkuu wa chuo cha hapa hapa Nkwenda, kama ambavyo tumekutembeza katika mazingira yote na katika vitengo vyote ukaweza kujionea kwa macho. Asante na kwa heri kwa sasa. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.